Kina Sanbalat hawa na Tobias wa siku yetu hawatafaulu. Hii Kenya Mungu atafanya iwezekane kwamba mtoto wa tajiri wataketi meza moja na mtoto wa maskini, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo iko na usawa kwa Wakenya wote. Mko na imani? Mnamwamini Mungu? Eh? Mnamwamini Mungu? So nataka niwahakikishie ya kwamba hii safari tutatembea pamoja na nyinyi, na Kenya tutajenga Kenya ya usawa, yenye haina ukabila, yenye haina mipaka, yenye haina madharau. Kila Mkenya ataheshimika na sisi wote tutajivunia kuwa watu wa taifa la Kenya kwa sababu tutamtanguliza Mungu. So Bishop, mimi nataka nikushukuru sana. Imekuwa muda sijafika hapa kanisani, but I am truly happy ya kwamba nimefika hapa kanisani siku ya leo, na tutazidi na kutembea pamoja na nyinyi. Msikuwe na wasiwasi. Hata ile shamba yenu mlikuwa kuliko na matatizo hapo, mimi nataka niwahakikishie Bishop, hiyo shamba mtapata. Na mbali na hiyo, hiyo ni kidogo. Sasa tutawatafutia shamba ya serikali tuwapatie. Si ndio? Tumesema ya kwamba katika nafasi ya uongozi yetu, neno la Mungu, kanisa la Mungu, dini itaheshimika katika taifa letu la Kenya.